Kuokoa mwenzao.
Kwingineko, mtazamaji, chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT kinalalamikia huduma duni wanazopata kutokana na bima mpya ya afya ya SHA, huku akiitaka serikali kumaliza kuboresha bima hiyo ili kuwafaa zaidi maelfu ya walimu nchini. Chama cha KNUT chini ya naibu mwenyekiti wa kitaifa Aggrey Namisi kinadai walimu wanaendelea kukosa huduma za matibabu kutokana na ukosefu wa fedha kwenye bima ya SHA, huku akiitaka serikali kutatua changamoto sugu zinazoikumba bima hiyo. Wiki jana mwenyekiti wa hospitali za kibinafsi chini ya mwavuli wa Rufa Brian Lishenga alionya huenda wakagoma kukubali bima hiyo hadi pale serikali itatatua changamoto zake ikiwemo kulipa madeni ya awali.
Na shi na show. Hiyo mambo nyinyi mlipitisha. Vile tunaongea hivi, mwalimu ako huko referral and Minet is not paying. It is the government to pay the facilities for the teachers to get proper medication. Mkikuja hata hao wananchi pia wanaumia tu, mtuambie ni kitu gani kinaendelea hapa.
Walimu hawa wamelia, hata saa hii mambo ya solidarity tunatakana tuseme pesa. Walimu wanasema nini? Hii vitu ya SHA sisi tumevikataa. Walimu hawezi umia, alafu mnatuletea vitu ya SHA. Shi SHA shi, muende navyo huko, sisi hatutaki.
Wakati president anakuja hapa Kenya, hapa Western, mtupatie nafasi pia tumuelezee shida yenye walimu wanaenda through. Western Kenya walimu wenye wamegraduate 2209 wajaajiriwa.
Wanafunzi wa chuo kikuu cha Lukenya.